Nafanya yani tuingie kwenye field kabla, yani we are being prepared for a lot of time, alafu mtu unakuwa forced kufikiria when you're 25, hapo umemaliza chuo, degree zako ziko kwenye kabati, sasa ndo unakuwa forced kufikiria nifanye nini, natoboaje maisha. You're forced to enter in the labor market when you have exhausted, yani umeshachosha akili yako, wakati mtoto mdogo anaweza kafikiria mambo makubwa ambayo hata mtu mzima hawezi. So, I'm sorry. Muda mwingi sana, we spend a lot of time, almost half of our lives is spent at school. Sasa tukianza kuspecialize na kupewa career guidance tukiwa bado wadogo, tunaonyeshwa njia kwamba hapa ukipita hapa pako hivi, ukipita hapa patakuwa hivi na hapa patakuwa hivi. Unapewa upeo ukiwa bado mdogo. Yani I don't know, I want us to start specializing at a young
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bavuma, nimetokea shule ya sekondari Canossa, miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee.
Tanzania imara, kazi iendelee.
Mimi ni mwanafunzi na kitu pekee ambacho kinanigusa moja kwa moja kama mwanafunzi tena wa sekondari ni elimu. Najua hii mada imeshaongelewa na mtu alafu ameshasema changamoto nyingi, lakini mimi nataka tu niongelee, wamesema tulipotoka, tulipo na tunapoenda. Sasa mimi naona tulipo sio pazuri na nataka sasa kuongelea tunapoenda. Yaani nikisema maono yangu kama
Tuambie kwa nini tulipotoka sio pazuri na tunapokwenda ni wapi?
tulipotoka au nikisema tulipo sio pazuri kwa sababu mfumo wetu wa elimu sio mzuri. Mfumo niseme uko sio mfumo mzuri wa elimu yani.
Uko huru kusema chochote unachoona ni sahihi. Speak it out.
Asante. Nataka kusema kwamba
Oh, in English.
maono yangu au my vision kama mwanafunzi ni kwamba serikali yetu iweze kutengeneza kwa kupitia shule zetu, iweze kutengeneza mwananchi bora na sio mwanafunzi bora. Mimi nataka kutoa mapendekezo yangu kama mwanafunzi, maana changamoto wote tunazijua. Kila mtu amesoma, kila mtu kapitia darasani na anajua jinsi gani mfumo wetu unatudumaza sisi wanafunzi. Sasa kwanza nitaka kusema kwamba inabidi tukubali kwamba hili ni tatizo. Yaani
Speaking English.
Which language do you think you are comfortable with?
I would like to mix.
Just go ahead.
Tumeongelea wingi wa shule, miundombinu, tumesema kila kitu kuhusu mafanikio, na kweli I appreciate mimi kama Mtanzania, lakini ubora ni bora zaidi kuliko idadi. Mwalimu wangu aliniuliza hata akaniambia, uko tayari kusoma chini ya mti ukiwa na mwalimu au ukae majengoni ukiwa hauna mwalimu? Mimi kama na nyie kama watu wa kawaida, si bora ukae chini ya mti ukiwa na mwalimu, si ndio?
Usome vizuri.
Ili usome vizuri upate kile ambacho mwalimu anakupa. Sasa hapa sitaki kubase sana kwenye miundombinu na nini, nataka kusema kwamba sisi kama wanafunzi tunataka, kwa sababu hiki kitu kimeongelewa sana, I want our government to listen and take count. Yani tunataka kwa vitu vifuatavyo sasa. Tunataka nani? Mitihani tuache kupimwa. Yani kuna pressure kubwa sana ambayo ipo kwenye mitihani yetu ya mwisho, nikisema NECTA.
Yani kwa maana NECTA ndiyo itadefine kama wewe ni mtu katika society au wewe sio mtu. Sasa mimi pendekezo langu ni kwamba tunataka periodical exams, yani tunataka continuous assessment. Yani tangia wewe kama mwanafunzi umeanza kusoma,
So what you're saying is that the government should not judge a student based on exams.
yani yes, exactly. Lakini mitihani ni muhimu na sikatai. Mitihani ipo pale kukupima, lakini sio kukupima mwishoni. Kitu kinachotolewa kinaweza kikawa haujakisoma, sio kwamba hujui, labda umesahau. Unajua kuna vitu vingi ambavyo mwishoni wa safari vinaweza vikatokea. Yaani kwa maana nataka tuwe assessed continuously as you continue growing, yani sio mwishoni, sio mwisho wa safari yako, ili hata pale mtu ameanguka anajua kuna kitu base nyuma alikifanya.
If I'm trying to get your point is that the government should base on practical oriented rather than theory.
Yes, but I'm also coming there. Here I'm basing on exams, especially the NECTA exam. Wanasemaga mock yetu ina mchango, sijui hizi TAHOSA tunazofanya na nini na nini, lakini uzito mkubwa sana umewekwa kwa mtihani wa mwisho sasa wa form 4. Lakini mimi sasa ninapendekeza kwamba kuwe na mitihani kama shule inavyo assess maendeleo ya mwanafunzi, inavyompima kwenye ile mitihani, ile mitihani iwe take count, lakini pia iko sio chenyewe, yani ni kwamba
Tusitumie kigezo cha mtihani wa mwisho kumjaji mwanafunzi ni mzuri au mbaya. Ndiyo pointi yake nadhani anayotaka kuielezea jamii kwamba mtihani wa mwisho ule wa siku moja.
mwanafunzi, kwa sababu our system is very bookish, nikimaanisha kwamba tumekazana na madaftari wakati there is more to life than what books can offer. My point is to say that yani our syllabus, I'm not talking about extracurricular. Nataka yani mtaala wetu uconstitute na vitu ambavyo viko extra, yani creativity, wa involve programs, projects, researches, yani kile mtu ambacho nafanya, yani tuingie kwenye field kabla, yani we are being prepared for a lot of time, alafu mtu unakuwa forced kufikiria when you're 25, hapo umemaliza chuo, degree zako ziko kwenye kabati, sasa ndo unakuwa forced kufikiria nifanye nini, natoboaje maisha. You're forced to enter in the labor market when you have exhausted, yani umeshachosha akili yako, wakati mtoto mdogo anaweza kafikiria mambo makubwa ambayo hata mtu mzima hawezi. I'm sorry.
Tunatakiwa, serikali inatakiwa iwaandae Watanzania kwamba ninasoma nielimike, sio kwamba ninasoma ili nisubiri kuajiriwa. Kwa maana kwamba ndio maana nakumbuka kuna pointi ya nyuma kabisa ilisema kwamba VETA iwe sehemu ya mafunzo katika shule zetu na vyuo vyetu, kwamba ninafundishwa kufanya kitu fulani, kwamba nikishindwa huku niende huku, maisha yaende. Umemaliza au kuna pointi nyingine ma'am? Sasa naomba utupe way forward. Umetupa changamoto, sasa nini kifanyike kuelekea miaka 60 ya uhuru yenye kauli mbiu yetu imara kabisa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba Tanzania kazi ifanye nini? Iendelee. Tuambie.
Kama babu alivyosema, tuanze kuspecialize tukiwa wadogo. Tunapoteza muda mwingi sana. We spend a lot of time, almost half of our lives is spent at school. Sasa tukianza kuspecialize na kupewa career guidance tukiwa bado wadogo, tunaonyeshwa njia kwamba hapa ukipita hapa pako hivi, ukipita hapa patakuwa hivi na hapa patakuwa hivi. Unapewa upeo ukiwa bado mdogo. Yani I don't know, I want us to start specializing at a young age. Na hii miaka mingi, miaka 10 from nursery to grade 7, miaka 4 form 1 mpaka form 4, miaka 2 3, that's a lot of time ili tu mtu aweze akafanya kitu maishani mwake. That is a lot of time. Na hiyo inaweza ikafanyika pale mtaala wetu, our curriculum, our syllabuses zikiwa zina focus on things. Unajua, for what I've experienced mpaka nakuwa, Pamoja mtu akiwa na science yake na elimu yake ya biashara na elimu, wote tunakuja in one thing, elimu ya kifedha. Maana our life rotates with money, si ndio? God is the first, lakini what else prior kwa human survival ni hela, si ndio? Na kufanya hivyo ni kusave, kuweka akiba na kuinvest, si ndio? Lakini elimu ya kusave na uwekezaji tutakuja kuijua form 4. That is in essence, yani nini? Elimu ya kodi ujui, unakuja kujua baadaye kwamba mimi nikinunua pipi na nasaidia. Inabidi mimi kama patriot nijue at a young age kwamba mimi kwa kufanya hiki I'm contributing something to the government. Elimu ya kodi, elimu ya financial education, elimu ya historia ya nchi. We keep on learning about the Europeans. Tangia darasa la kwanza mimi na learn mzungu, sehemu ambayo hata sijawahi kufika, Edinburgh, sijui nani, mimi sipajui, lakini ukiniuliza Mwanza, mimi siwezi nikakwambia chochote kuhusu Mwanza zaidi kuna Bismarck Rocks ambazo nimejifunza nani. Siwezi kukwambia hata how did Dar es Salaam be. Siwezi nikakwambia kuhusu Zanzibar na iko hapo jirani tu. Yaani nataka historia ya nchi.
Haya, sasa hiyo ndio tunaelekea miaka 60 ya uhuru, kwamba mimi nataka kuwa daktari, unanisomesha historia ya nini? Ninaomba basi mwingine.
Hapana, umenielewa vibaya. Hapana.
No, mimi nimeongea, sijakuzungumzia wewe. Yes. You don't have to worry.
Yeye ameongeza
Ehe, umemaliza au bado Haya, endelea.
Na pia one more thing. Kwenye hizi syllabus zetu tunatumia materials zenye miaka zaidi hata ya dada yangu. Yaani mimi natumia kitu ambacho dada yangu kasomea, ambacho hata pengine baba yangu kasomea. Unakuta kitabu kimeandikwa 2008, mimi mtoto wa 2021 ndio ninacho kinani, na mwalimu wangu anategemea nikiandika kitu ambacho mimi nakiona 2021 hakipo kwenye kile kitabu, ananiambia hapo umekosa hata. Hakipo kwenye kile kitabu. Sisi tuna professionals, professors, tuna wasomi japokuwa sio wataalamu, ni sio wajuzi, ni wakariri, lakini we can make things that are new. We should stop using crude materials.
Haya, sasa tunapoelekea ni wapi mtoto wangu?
Tunapoelekea, yani sijui nikwambiaje. Tunapoelekea ni pale ambapo huu mfumo ukirekebishwa, hapo ndo tunabidi tuelekee. Inabidi tutafute watu ambao ni mwanafunzi, sio mtu ambaye anajua kufaulu, mtu ambaye ni
I think you should give her a round of applause, please. Ninaomba mwanafunzi mwingine wa Canossa ambaye yuko tayari.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.